Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Asante sana, nashukuru sana.
Maswali ya watu wengi wanajiuliza kuhusiana na Kipenseli, ni kama vile jina la wimbo na content ambayo inazungumziwa mule ni kama vile vilileti hivi. Maana halisi ya Kipenseli ni nini?
Ni kwa sababu Kiswahili mmeamua kukitafsiri nyinyi mnavyotaka kiwe.
Yeah.
Lakini ukiongelea Kiswahili, Kiswahili ni kikubwa sana, alafu kinakuwaga ni kipana, kina maana kubwa. Yaani inawezekana neno moja la Kiswahili ukalitafsiri mara tano, mara sita na likaleta maana. Kwa hiyo nilichokifanya ni ubunifu na sanaa niliyoitumia, kwa sababu ukiwa mwanamuziki lazima uwe na sanaa ndani yako. Kwa hiyo nilichokifanya ni kutumia sanaa kufikisha ujumbe ambao unamuhusu mtu mwenye tabia za kipenseli. First, kipenseli hana jinsia. Yaani kipenseli sio lazima awe mwanamke, na kipenseli sio lazima pia awe mwanaume, na kipenseli sio mtu mzima wala sio mtoto wala sio kijana. Yaani ni yoyote yule anaweza kuwa kipenseli. Midhali wewe tabia zako zimekaa kipenseli.
Okay, kwenye video ya Kipenseli nimeona Video King Juma Lokole. Unataka kumaanisha kwamba Juma Lokole ana tabia za kipenseli?
Hapana, wewe uoni kwamba mimi ni tumefumaniwa mimi na yeye. Kwenye kupigwa ananipiga mie pia ananichangia. Sasa wewe uoni kama zile ni tabia za kipenseli.
Anyway, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kumpata Dija Kopa kwenye kufanya kazi?
Kiukweli siwezi kusema ilikuwa ni ngumu kwa sababu mama ni anaonyesha upendo. Ana upendo sana and she's very lovely and I'm so happy kufanya kazi na mama. And kuna ile moment ilinigaia kama vile kukumbuka moment mama yangu. Unajua ile ukiwa na mama mtu mzima eh?
Yeah.
Yeah, ilinipa kitu kama hicho. Lakini namshukuru amenisupport na mmesikia nyimbo ilivyokuwa jamani, si mnasikia? Ni nzuri.
Nyimbo ni kali of course, lakini nimeanza mwanzoni kabisa, nimeisifia mwanzoni kabisa.
Mbona hamjasema sasa? Nashukuru.
Yeah, lakini kitu kingine ambacho mule kimeonekana ni kwamba kuna Kipenseli Lulu unaonekana ni wimbo of course unamuimbia mtu fulani kwamba huyo mtu ni kipenseli. Then mule ndani unaonekana wewe ndio ambaye unasemwa na vitu kama hivyo. Idea ilikuwaje hapo kwenye video?
Idea ya video.
Kutaka kupresent mtu mwingine ndo.
Mimi ni mwigizaji.
Yeah.
Yaani mimi mwenyewe ni mwigizaji. Kwa hiyo sometimes kuna mashabiki zangu wengi wananipenda kwenye kuigiza. Yule anayenipenda kwenye kuigiza akiniona labda hanifuatilii kwenye nyimbo, akiona nimefanya igizo ndani ya ile nyimbo, atatamani kuisikiliza nyimbo yangu. Kwa hiyo ni katika kuwavuta mashabiki zangu tu, wala
Ni kweli kwamba Kipenseli ina relate na maisha yako halisi kwamba ushawahi kuibiwa bwana au kuna mtu fulani namna gani mbili?
kuibiwa bwana, kuiba bwana, kuchukua bwana ni mambo ya kawaida.
Oh, ishawahi kutokea kuiba au wewe ushawahi kuiba?
Yaani vyote, yani vyote kwa kweli.
Ushawahi kuibiwa na ushawahi kuiba?
Sasa kama nimesha kupigwa kwa nini sipige?
Inasemekana kwamba Kipenseli ni dongo kwa watu fulani fulani.
Hapana, hii nyimbo sijamlenga mtu yoyote. As I told you, hii nyimbo nimeimba kwa mahususi na dhamira kabisa, nikidhamiria ya kwamba nataka nifikishe ujumbe kwa wale wote ambao wana tabia kama hizo. Kwa hiyo sikuwa na specific kwamba sasa namlenga fulani, hapana. Alafu mimi nikiingiaga studio, mimi nina vitu vingi na idea nyingi sana. Yaani siwezi kukati nikaanza kuwa na idea ya mtu mmoja kwenye kichwa nisumbue mpaka niingie studio. Inawezekana labda kama vile nyimbo yangu labda kama vile X na Andazi. Ile kweli X alileta mieyusho, nikaona wewe na Andazi, wewe Andazi bora.
Bora andazi.
Nikaenda studio nikamwimbia, lakini kwa hii sikuwa na mtu kabisa ambaye nina uhakika kwamba hii naenda kumwimbia hii. Hapana. Nilifanya sanaa tu.
Okay, Lulu.
Of course Lulu ni moja kati ya msanii ambaye unafanya muziki mingi sana, singeli, tumeona mapiano na muziki mingine.
Yeah.
Of course ni muziki gani ambao una feel comfortable kuufanya?
Wote tu. Mimi hata taarabu nafanya.
Kabisa.
Sasa si ndo maana tofauti ya mwanamuziki na msanii. Mimi mwanamuziki bro.
Okay, Lulu, kuna story ambazo zinaenea hapa mjini, nikasema nikutana na Lulu lazima nitamuuliza.
Wewe sasa. Wewe.
Watu ndo wanasema kwamba ulikuwa una date na ex wa Hamisa Mobetto.
Na wewe ukaniona.
I don't know, ni maneno ya watu, na akakutelekeza hoteli.
Na ndio kilichowaleta hicho, najua.
Hapana. Ni na ukweli wote hilo.
No comment. Sina la kuongelea.
Ushaikuwa na mawasiliano naye?
Na nani?
Na huyo
No comment.
Mara kadhaa D-Voice akifanya interview huwaga anamzungumzia sana Lulu na huwaga anawekaga hisia zake wazi kwamba mimi na date na mtu fulani, lakini Lulu hajawahi kuzungumzia hili swala. Ni kweli una mahusiano na D-Voice?
Alikuwa unasema ana date, alikuwa anasema, anaongea hivyo, anasemaga.
Of course anasemaga mara yeah.
Okay. Sasa nadhani leo tungeizungumzia zaidi hii project kwa sababu hii nadhani ndio ina vitu vingi. Alafu ina nyama nyama, alafu Muda mwingine tutatafuta ndo tutaanza kudiscuss hawa wote, huyo ulomuongelea wewe. Yani wote.
Lulu,
Afu nitaomba muwe na madumu ya maji kama matatu, ndio nakunywa tu maji afu najibu. Kunywa maji najibu.
Pengine Kipenseli inaweza ikawa inaendana kama na Kelvin hivi, kutokana na kuonekana kwenu pamoja, alafu ukaona mbona kama huyu mkaka naye ni wale wale tu.
Haiwezi. Sasa kwani huyo kaka anajua Kiswahili? Anajua?
Anaelewa kidogo.
Anajua?
Yes.
Kama anajua sasa sijui kama labda yeye kwa upande wake na lifestyle yake, lakini I don't know, mimi sijui chochote kuhusiana na huyo kaka.
Muziki hauna lugha.
Mlionana, mlikuwa pamoja mara nyingi, mmeonekana mkiwa pamoja mara nyingi.
Mara nyingi wapi?
Kama sehemu tatu nne sikosei.
No comment jamani, tumesema leo tuongelee hii Kipenseli.
Penseli inahusika
Kule kuna maudhui mengi.
Kipenseli nimesema inahusu watu wetu hapo tunaishi nao, tuna nini, lakini sijajua kama yeye katika maisha yake itakuwa inamhusu sijui, lakini mimi sikumlenga mtu yoyote ambaye ni wa karibu yangu kwenye hii nyimbo.
Ila pengine uliwahi kutamani kuwa naye kwenye mahusiano?
No comment.
Ni aina ya mwanaume ambaye unatamani?
No comment.
Okay, Lulu hapo hapo. Sasa hivi umekuwa na ukaribu sana na Hemedi PhD. Nimeona anakupost na unampost. Are you dating?
Yeah. No, we are not really dating. Lakini Hemedi is a man ambaye tunafanya naye tamthilia moja inaitwa Nice to Meet You. Kwa hiyo wherever mashabiki zetu lazima tuwatengenezee mazingira waone kabisa kwamba tuko karibu, vitu kama hivyo, lakini nothing else. Yeah. Tuna
Lulu, swali moja. Kuna ukweli wote kwamba wewe na Zailisa kwa sasa hivi hamko sawa?
Kwa nini?
Kuna baadhi ya klipu ambazo tuliwahi kuziona mkiwa pamoja, lakini mwisho wa siku ikasemekana kuwa mmegombana, hamna umoja, hamna ule ukaribu ambao mlikuwaga nao. Ni kweli kwenye hili?
No, I don't know. Mimi niko sawa. Sijajua.
Mko sawa na Zailisa?
Me, I'm okay. I'm very good.
Hamna ugomvi wowote ambao umetokea?
Mimi hapa, mimi niko sawa.
Okay. To your side, sio kwa hujajua.
Yeah. To my side, I don't know. Yeah.
Mara ya mwisho uliwasiliana lini?
Kipindi kidogo cha nyuma. Yeah.
Alikuwa na birthday yake juzi, but we don't see you there.
Asanteni sana.
Atuzungumzie kipenseli.
Kipenseli.